Asante Mtakatifu, kwa maana wewe unaweza Bwana. Kama sio wewe Bwana, tungeweza kuona siku ya leo. Kama sio wewe hatungeweza kuona masaa kama haya. Lakini Baba umetupenda jinsi tulivyo Jehova, hata ukamtoa mwanao wa pekee Jehova kafe kwa ajili yetu, ndiposa sisi tukaweze kusimama tena Mfalme. Asante Mtakatifu, jioni ya leo Ebeneza, tunapoenda Jehova kukuabudu, tunasema ya kwamba achilia Roho wako akatuelekeze Mfalme. Wacha Roho wako akanene nasi jioni ya leo Mfalme wa ajabu, kwa sababu Jehova bila Roho wako hatuwezi lolote Mfalme, bila Roho wako hatuwezi fanya lolote Ebeneza. Ndiposa Baba uliachilia Roho wako kutoka juu mbinguni akaweze kutuelekeza kwa kila jambo Mfalme, akaweze kunena nasi jioni ya leo. Asante Mtakatifu, kwa maana wewe ni Mungu. Tunapenda kuabudu, wacha tukaabudu ndani yako Mfalme. Isiwe tu ni maneno yetu e Jehova Mungu, lakini wacha maabudu yote yakatoke kwako Mfalme. Asante Mtakatifu, kwa maana unaweza, unastahili sifa Bwana jioni ya leo. Mpendwa, mahali popote ulipoambia Mungu jambo, ambia Mungu, ninapoenda kwa kuabudu jioni ya leo, wacha Jehova nisi nikaabudu ndani yako. Ninapoenda kukimbia jioni ya leo Mfalme wa ajabu, wacha nikaimbe ndani yako. Mpendwa, ambia Mungu jambo jioni ya leo, kwa sababu imemgharimu yeye ili wewe uweze kufika mahali hapa. Haijakugharimu nguvu zako, bali imegharimu nguvu za Mwenyezi Mungu. Amekupenda kati ya wote, amekusimamisha, ameweza kukufanya ukaona siku nyingine kama hii. Kuna wengi wametamani kuona masaa kama haya, kuna wengi wametamani kuona muda kama huu, lakini hawajawezeshwa kuona. Lakini wewe Mungu amekupenda, Mungu amekuteua kwa watu wale walio wagonjwa, amekusimamisha, umeweza kuona siku ya leo. Ambia tu Mungu ni asante, ambia tu Jehova ni asante, Jehova ni asante kwa uzima, Baba ni asante kwa afya ambayo umetupa Bwana. Baba, tuseme nini mbele zako Mfalme? Tuseme nini mbele zako Ebeneza? Unastahili sifa Bwana, unastahili kuabudiwa. Ni nani kama wewe Mfalme? Unastahili sifa Ebeneza. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Ndiposa tunainama mbele zako Bwana, tunakusujudu tukikuabudu Ebeneza, tukisema tu ni wewe, ni wewe unastahili sifa Bwana, ni wewe unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili sifa Bwana. Ni nani kama wewe Ebeneza? Hakuna aliye kama wewe, mfalme wa amani. Umetuwezesha tumefika mahali hapa Bwana. Umetuwezesha Jehova, tunapumua mara tena. Tunasema tu ni wewe unastahili Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Hallelujah.
Unastahili sifa Bwana. Tuseme nini mbele zako Yesu? Tuseme nini mbele zako Bwana? Tuseme nini mbele zako Ebeneza? Kwa wema wako na fadhili zako Yesu. Oh. Tuseme nini mbele zako mfalme wa ajabu? Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Oh! Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, Yesu tu. Haja ya moyo wangu, Yesu tu. Sema nachotaka. Sema, sema.
Nachotaka ni wewe tu.
Haja, haja.
Haja ya
Moyo wangu Yesu tu.
Haja, haja.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Yesu. Haja, haja ya moyo.
Haja ya moyo wangu
Haja.
Yesu tu.
Haja ya moyo wangu
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Yesu Haja ya moyo wangu
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Yesu. Sema nachotaka.
Nachotaka ni wewe, wewe tu.
Nachotaka Baba.
Nachotaka ni wewe, wewe tu.
Haja, haja.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Yesu. Haja ya moyo.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Yesu. Sema, sema.
Nachotaka wangu Yesu.
Yesu.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Yesu. Haja ya moyo wangu Baba.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Yesu. Haja ya moyo.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Yesu. Haja ya moyo.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Yesu. Haja ya moyo.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Yesu. Haja ya moyo.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Yesu. Haja ya moyo.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Haja ya moyo.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Bwana. Haja ya moyo wangu Baba.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Yesu. Wewe peke yako Bwana.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Haja, haja.
Yesu, nimekuja mbele zako,
Yeah. Hallelujah. Oh,
unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako,
hallelujah. Oh,
unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, mbele zako
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
nimekuja
Nimekuja Bwana.
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Oh, hallelujah.
Maisha yangu uyafinyange, uyafanye jinsi wewe upendavyo.
Hallelujah. Hallelujah.
Unifinyange Baba,
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo.
nifinyange, nifinyange Baba, maisha yangu Baba,
Maisha yangu, maisha yangu, uifanye jinsi wewe upendavyo.
maisha yangu, maisha yangu wewe, huruma wangu Baba,
Huduma wangu, huduma yangu,
wangu Baba,
uifanye jinsi wewe upendavyo.
na kazi yangu Baba,
Na kazi yangu, uifanye jinsi wewe upendavyo.
unifinyange Baba,
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Bwana, Yesu, tufinyange kwa sababu sisi ni udongo Mfalme.
Unifinyange Bwana Yesu wangu,
Finyanga maisha yetu Mfalme wa ajabu. Sisi ni udongo Jehova, tunahitaji utufinyange Bwana.
nimekupendeza wewe Yesu wangu,
Sisi ni udongo Yesu, tufinyange Bwana.
unifinyange.
Tufinyange Bwana.
Oh,
Tufinyange Yesu. Tufinyange Baba. Tufinyange Yesu.
hallelujah.
Finyanga maisha yetu.
Unifinyange Bwana, unifinyange Bwana Yesu,
Finyanga huduma wetu Bwana. Finyanga maisha yetu Bwana. Sisi ni udongo tu Mfalme, tunahitaji ukatufinyange Bwana.
unifinyange Yesu wangu.
Finyanga maisha yetu Bwana. Finyanga huduma wetu Bwana.
Baba, unifinyange Yesu.
Sisi ni udongo tu Mfalme. Ndio maana tunasema wewe ni mfinyange.
Hakuna kama wewe Bwana,
Tufinyange Jehova jinsi upendavyo, Mfalme wa ajabu. Finyanga maisha yetu Mfalme wa amani.
hakuna kama wewe,
Finyanga huduma wetu Bwana. Tufinyange Jehova jinsi upendavyo. Oh.
hakuna kama wewe Yesu,
Tufinyange Jehova.
hakuna kama wewe Yesu wangu.
Tufinyange Bwana, kwa maana wewe ni Mungu.
Unifinyange,
Yes, you are the Lord.
Are the Lord Jesus. Most High.
Yes, you are the Lord. Most High. Yes, you are the Lord. Most High.
Yes, you are the Lord. Most High. Yes, you are the Lord.
The Lord.
Most High.
You are the Lord.
Yes, you are the Lord.
Like you, Jesus.
Most High. Yes, you are the Lord. Most High.
You are the Lord.
Yes, you are the Lord.
Like you, Jesus.
Most High. Yes, you are the Lord. Most High.
You are the Lord.
Yes, you are the Lord.
You are the Lord.
Most High. Yes, you are the Lord.
You are the Lord.
Most High.
Yes, you are the Lord this evening.
Above all, Jesus,
There is none like you, Jesus. We lift your name because you are worthy and worthy.
you are the Lord, God of hosts.
Thank you, Jesus. There is none like you, Jesus.
We glorify
We worship.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe wewe Bwana,
Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe, Shangararaboseke, ni wewe Yesu wangu, ni wewe, wewe Bwana, wewe Bwana,
wewe, wewe Bwana, wewe Bwana, wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
wewe, ni wewe mwenye huruma, ni wewe, wewe Bwana,
wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu ni wewe mwenye upendo, ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana,
wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu ni wewe Mungu wangu, ni wewe, wewe Bwana, Bwana,
wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana, Yesu ni wewe Mungu wangu, ni wewe, wewe Bwana, wewe,
wewe, wewe Bwana,
Bosika, ni wewe muweza yote, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu, ni wewe Mkombozi wangu, ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
wewe Yesu, ni wewe kimbilio langu, ni wewe, ni wewe Bwana,
wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Msaada wetu ni wewe, wewe Bwana,
Wewe Bwana, ni wewe.
Rabasheketere ni wewe, nguvu yangu ni wewe, ni wewe Bwana, wewe,
Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
wewe, ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe wewe Bwana,
Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
Rekatala ni wewe Mungu wangu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Mungu wangu, ni wewe wewe Bwana,
Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
Reketerebosekanda, ni wewe tumaini letu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu wangu, wangu wewe, Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana,
angalia Bwana,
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 wana wako tumekusanyika, angalia Bwana,
angalia Bwana,
kanisa lako limekusanyika, angalia Bwana,
angalia Bwana,
kwenye imani tumesimama, angalia Bwana,
angalia Bwana,
kwenye maombi tumesimama, angalia Bwana,
angalia Bwana,
kwenye ibada tumesimama, angalia Bwana,
angalia Bwana,
mimi waimbaji tunakulilia, angalia Bwana,
angalia Bwana,
maisha yangu nina imani, angalia Bwana,
angalia Bwana,
maisha yangu nina imani, angalia Baba,
angalia Bwana,
maombi yangu ninaomba kwako, angalia Yesu,
angalia Bwana,
maombi yangu ninaomba kwako, angalia Yesu,
angalia Bwana,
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 mtoto wako,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
maisha yangu we,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
njia zangu mimi,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
napoomba mimi,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
ninakulilia,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
usinipite,
angalia Bwana,
angalia Baba,
angalia Bwana,
usiniache, angalia Baba,
angalia Bwana, angalia Bwana,
adui ni wengi,
angalia Bwana,
angalia Baba,
angalia Bwana,
adui ni wengi,
angalia Bwana,
angalia Baba,
angalia Bwana,
angalia Baba,
angalia Bwana,
Mungu wa ajabu,
angalia Bwana,
angalia Baba,
angalia Bwana,
angalia Baba,
angalia Bwana.
Haleluya, Hosana Kabaka,
Haleluya, Hosana Kabaka,
Haleluya, Hosana Kabaka,
Haleluya, Hosana Kabaka,
Oh, haleluya, Hosana Kabaka,
Haleluya, Hosana Kabaka,
Oh, haleluya, Hosana Kabaka,
Haleluya,
Haleluya, Hosanna. Haleluya, oh, hale, hale.
Haleluya,
Fungua kinywa chako mwite Bwana sasa.
Haleluya, Hosanna.
Oh,
Haleluya,
Mwambie Baba akupatie ushindi.
Haleluya,
Mwambie Mungu nataka kushinda sasa. Nipe roho ya kushinda Yesu.
Haleluya, Hosanna.
Hallelujah.
Bwana nipe roho ya kushinda. Nipe uwezo ya kushinda. Naomba uwezo wa kushinda Baba. Naomba kushinda Bwana Yesu.
Hallelujah.
Roho ya kushinda.
Baba.
Baba, naomba kushinda. Nitashinda kwa jina la Yesu. Utashinda kwa damu ya Yesu. Utashinda kwa jina la Yesu. Bwana kupatie ushindi. Bwana akupe ushindi leo.
Hallelujah.
Rekatalabosenderererere bosaya.
Wewe ni
Ramaseketereba kandararabosika. Prayer, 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 prayer. Prayer, prayer.
hakuna kama wewe.
Prayer, prayer, prayer.
Hallelujah. Hakuna kama wewe.
Ramaseketererere bosika.
Hallelujah. Sana, hallelujah.
Nyosha mikono kwa hii madhabahu.
Yesu unaweza.
Everybody, nyosha mikono hapa, umeamini
Yesu wewe ni tumaini letu.
ya kwamba Bwana Yesu, ninaomba ushindi juu yangu. Naitisha Roho Mtakatifu anipatie ushindi. Nimesimama kushinda adui wa maisha yangu. Kuna adui wa kunizuia kubarikiwa. Kuna adui wa kunizuia kupenya kibiashara. Kuna adui anayenizuia kuvuka ng'ambo nyingine. Kuna adui ambaye ananizuia nisiwe na vitu kwa mikono yangu. Kuna adui anapambana mimi kiroho. Kuna adui anapambana mimi kimaisha. Kuna adui hataki kuona hata nimesettle mimi. Kuna adui hataki kuona nimecheka. Kuna enemy ambaye Baba wameinuka. Maandiko yanasema adui atakapoinuka, Roho Mtakatifu wako atainua viwango. In the mighty name of Jesus. Kama umeamini unaomba pamoja na mimi, weka imani ya kwamba ushindi ukaweze kushinda enemy. The Bible says when the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up a standard against him. Na ikatendeke mchana ya leo. Ika happen now in the name of Jesus. Bwana Yesu, tawala anga zetu. Kuna mtu ako hapa namwombea, mupe nguvu kinyume na maadui zake, mupe uwezo wa kushinda. Kuna wengine maadui zako wamekulemea kimaombi. Bwana Yesu akupe roho ya kushinda adui yako kimaombi. Upewe nguvu ya kimaombi, usimame kuliko adui yako, uombe kuliko adui yako, uabudu Mungu kuliko adui yako. Upokee roho leo, upokee roho sasa hivi katika jina la Yesu. Adui yako akilala, macho yako ya roho isilale, masikio yako ya roho isilale. Uokwe na roho ya Lord. Bwana kupatie discernment ndani yako kutoka sasa. Adui ambaye amekusumbua, mwingine alitafuta information kwako akakuja kinyume na wewe, mwingine alitafuta tu habari akapata juu yako, ametumia hii habari kukuchafua na kukuharibia. Inakamata ya adui asambaratike ndani yako, asambaratike kwa maisha yako. Na mkemea dakika hii, aondoke kwa njia zako, aondoke kwa nafasi yako, aondoke kwa baraka yako, aondoke kwa njia zako, aondoke kwa maono yako, awachilie kazi yako, awachilie kazi yako, awachilie nyumba yako, awachilie njia zako kutoka tarehe ya leo.
Adui wa shetani, inakukemea leo. Umefunga maisha yetu, umekalia mahali petu, umekalia maisha yetu, umetukalia na magonjwa, umetukalia na msukosuko, umetukalia na minuksi, umetukalia na mikosi, umetukalia na uharibifu. Leo hii ni huzuni, wengine wanalia, wengine hawana usingizi, hata wanashinda kulala, wengine hata manyumba wanaishi kwa wenyewe, hawana hata makao. Adui amewazungusha, ameangusha biashara zao, ameangusha kazi zao, ameangusha ibada, ameangusha makanisa, maono yamewawa, ndoto nzuri imekufa, vipawa nzuri zimeangamia. Bwana Yesu, kutoka tarehe ya leo, shambulia ya adui achanganyikiwe. Unasema adui atakuja kwa njia moja, atatawanya kwa njia saba. Baba, ninaomba leo haya masaa, adui wa maisha yetu achanganyikiwe, achanganyikiwe kwa jina la Yesu, achanganyikiwe in the name of Jesus, achanganyikiwe. Narusha confusion kwa nyumba ya maadui zangu, adui wa maono hii wachanganyikiwe, adui wa kazi hii wachanganyikiwe, adui wa njia za pesa wachanganyikiwe, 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 wachanganyikiwe. No, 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 no. Someone is praying, someone is praying, someone is praying, someone is praying. Na tunalipa jina lako, tunakuhimidi Mfalme, hakuna Mungu kama wewe. Umetusaidia, umetuokoa, umetuponya, umetusaidia, umetutetea, umetufikisha mahali tumefika hapa, si kwa nguvu zetu. Bwana Yesu, ni kwa mamlaka yako tumefika hapa mahali tumefika, tuna sababu ya kukuinua na kukutukuza. Asante Mungu wa milele na mwenye nguvu na uwezo wote, hakuna mwingine kama wewe Baba. Ukabariki mtu, ukamponya, ukainue na kugusa mtu haya masana jioni ya leo. Kuna mtu akapone, kuna mtu akafunguliwe, mwingine akabarikiwe kwa utukufu wa Yesu aliye hai. Mtu wa Mungu aseme amen. Basi unaweza pata kiti in the name of Jesus Christ, and God bless you. I want to speak about defeating the enemy. Defeating the enemy. Deuteronomy chapter number 28 and verses number 7. Kiroho ama kimaisha, na unasikia sauti ikiwa na atapotea kwa njia saba tofauti. Hatajua njia iliyomleta na hatajua njia itakayotokea, lakini atabaki amechanganyikiwa. Ninarusha adui yako achanganyikiwe, adui yako achanganyikiwe, mipango anafanya achanganyikiwe, maombi anakuombea mabaya achanganyikiwe, uganga anayekufanyia na wewe achanganyikiwe, michoro anayechora achanganyikiwe katika jina la Yesu. Mipango anayekupangia miovu na achanganyikiwe. Haleluya! Ukisikia maandiko inakisema adui atakuja kwa njia moja na Bwana atamtawanya kwa njia saba, ina maana ya kwamba atakuja na mipango akufute kazi. Atajipata amefuta yeye, amefuta watoto wake, amefuta jamii yake, lakini kwako anatawanyika na njia saba. Mara ya pili ninarusha confusion kwenye kambi ya adui yako. Inarusha confusion kwenye nyumba ya adui yako. Inarusha confusion kwenye mipango ya adui yako. Yeyote anapanga wewe usiwahi kaa kwa ndoa, usiwahi kuwa na ndoa, usilee watoto, usiwe na maisha, usiwe na ng'ombe, usiwe na mali, usiwe na boma. Bible inasema achanganyikiwe mara saba, achanganyikiwe. Ninarusha confusion in the name of Jesus. Sema wachanganyikiwe kwa sauti, wachanganyikiwe. Haleluya, wachanganyikiwe. Kuna watu wanasikia leo, mwingine amekuja kwa Mwenda simu ataondoka kama anaongea peke yake, ataondoka akiwa hana nguo, ataondoka kama ameshindwa, ataondoka kama amelemewa, ataondoka kama amekuwa bubu, hata maneno yatamwishia. Haleluya, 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 haleluya. Keti chini, sema wachanganyikiwe. Hiyo nia wanayekuja nayo atachanganyikiwa. Biblia inasema wamekuja kwa njia moja, lakini Bwana Yesu amewaandalia njia saba. Haujanisikia? Amekuja na lengo moja, lakini hajui ile njia imemngojea. Sio njia moja, sio mbili, sio tatu, sio nne, sio njia tano, sio njia sita. Njia ngapi? Ngoja nani? Adui wako raundi hii kwa jina la Yesu lazima wachanganyikiwe. Na ninatangaza nikiwa kwa hii altar tarehe ya leo, adui yoyote ndiye amekalia baraka yako achanganyikiwe akiondoka, achanganyikiwe ang'olewe, atang'olewa na confusion, atang'olewa na confusion, ang'olewa na single room. Lakini nitakaposimama, nasimama na double room. Am I talking to people? Kumbe kuna kipindi ya kuanguka. Kumbe kuna kipindi tunaanguka. Hii kipindi ya kuanguka imeisha, ya kuanguka imeisha. Kwa njia saba wachanganyikiwe. Wakati atakunyanyua amrudishe hapo. Adui wa pili hataki kukuona ukiwa na kazi na pesa kwa mikono. Every time akisikia unaendelea, anainuka, anakata njia za pesa. Oh, in the name of Jesus. Enemy, you must go down now. You must go down. You must go down. Unajua shika your position, akashika level yako, akakamata mahali unafaa kukua. Hello? Akakamata space, lazima ang'olewe. Na ajue vile atang'olewa, hakutakuwa na any discussion. Ni Bwana atakuwa amefire. Say, my father, fire my enemy. Ah, this side. Say, my father, fire my enemy. This side, say, my father, fire my enemy. Hapa katikati, sema, my father, fire my enemy. Holy Ghost. Enemy wa nne ni yule ambao hataki kuona ukiprogress. Hataki kuona umeprogress. Ukijaribu kuinuka, imagine for example, haukukwanga mtu wa kanisa. Vile tu umeanza kanisa, wameanza kukurushia mwili, wachoka tu, kusikia kwenda ibada, unasikia tuko na shughuli shughuli. Sasa ibada unaanza kuoshaosha nguo na hukuanga na hiyo tabia. Vile ulianza tu kushika wageni ndio wanakuja kwa nyumba, sasa ibada wanakashika ati anti yangu aliyepotea, ango yangu amefika. Say, the enemy of my progress, the enemy of my progress, the enemy of my progress, in the name of Jesus, catch fire. Enemy of my progress, enemy of my progress, catch fire. Unajua enemy of progress, sometimes unapanga mipango, unataka kufanya mambo, anazuia. Sasa unapata umekwama, hauwezi kuendelea tena. Hii ndio mkono sema, the enemy of my progress, the enemy of my progress, catch fire. The enemy of my progress, catch fire, catch fire. Ruka juu sema fire. Number 5, kuna enemy hawatakangi kuona Mungu amekutembelea. Wakisikia Mungu ametembea kwako, Hawapendi. Unajua Mungu akitembea kwako lazima wache kama umepewa jina, maisha imebadilika. Ziko things zimechange. Kuna enemy hawapendi kuona Mungu amekutembelea. Ndio waliona Yesu akiwa njiani akikuja, wakabeba mawe kutaka kupiga mama msharati kwa njia ili wamupika kufe. Mpaka wanaambia Yesu huyu ni msharati. Maana yake Yesu huyu ni mtenda dhambi, haufai kukaribia, tuachie. Tuachie tumnyoroshe mawe. Na ndio kuna watu wengine wamekupiga wewe, waliomba Mungu ruhusa wa kupiga mawe. Walisema Bwana tuachie. Yaani wakamwambia Bwana, huyu mwanamke tumemfanyia kwa usharati. Na sheria inasema tukimfuata kwa usharati apigwe na mawe mpaka afe. Kwa hivyo Yesu usimkaribie, kaa mbali, huyu ni wa kukufa. Ndio unaelewa kuna wengine tu waliomba ruhusa kwa Mungu na wamekubebea mawe wakupige. Leo nitakuonyesha kazi ya mawe mara mbili. Yesu akawaangalia. Alipoangalia, Biblia inasema hakuwaongelesha kuangalia. Akainama chini. Na ndio leo adui yako yuko hapa. Ako mbali sana. Lakini kwa kiroho nimemleta ako hapa. Hayuko mbali, ako tu hapa saa hii. Sasa Yesu kwanza akawaangalia akawajua. Akaangalia akaona wamebeba. Halafu akainama chini. Na akaongelesha kama ameinama chini. Nijaribu kutafakari kwa nini Kristo hakuongelesha kama anawaangalia. Ilibidi ainame. Yaani wakati mwingine si vizuri kuangalia na mpumbavu. Wewe tu ukikaa na mjinga unakuwa mjinga. Umeelewa kweli? Saa zingine epuka hata kukula na mjinga. Unajua mjinga anakulanga anatoa makabasi na aka anakula. Utapika. Mtu mpumbavu saa zingine wacha kuangalia na yeye. Wacha kupishana na yeye, wacha mpumbavu aroboke roboke. Wewe mwerevu apply wisdom and then chora michoro ya kihekima, chomoka na maarifa, simama na ufunuo, kanyaka kiroho, songa mbele, wacha mpumbavu apweke pweke, lakini siku yake itafika tu. Sababu ukienda mtoni upate mwenda simu aka anaoga, na wewe uenda hapo pia kuoga, mwenda simu atachukua nguo yako na atatoroka nazo mbio. Sasa watu wakitapoangalia wataona wenda simu wangapi? Ama mwenzako epuka, kuna mpumbavu. Haleluya. Sasa mtu mzima ana nguo na mwenda simu wote wako wapi? So nani wenda simu? Si ni wote? So wawili ni wenda. Kwa hivyo Yesu akainama chini, nisiangalie na wapumbavu, nisidiscuss na wapumbavu, sitaki hata wajui maana hii mawe wamebeba, kwa maana ni wapumbavu. Hii mawe nitawanyang'anya kwa njia ya kiroho, hawataelewa. Yesu akiinama alikuwa anapiga hesabu vile hii mawe itatoka kwa mikono yao without their knowledge. And today nataka niingize roho ndani yako, unyang'anye adui yako silaha yenye anatumia, hataelewa. Ataamuka asubuhi atapata nyoka yake kufa. Anaamuka anapata chura yake ilikufa. Halo! Anaamuka anapata dawa yake paka ilimwaka chini. Niendelee nisiendelee? Anaamuka anapata mbweha iliangamia. Niendelee nisiendelee? Yesu alikuwa anamchorea vile atamnyang'anya ile mawe, lakini hakuwa anashikanisha. Haelewi. Akasema, unajua walikuwa wengi. Akasema huyu Yesu namwambia, huyu Yesu nani anakuanga mdhaifu? Hii ni mnyonge huyo. Unajua mbeba mawe, nafikiri ni kama alikuwa anapanga. Sasa leo tumepata watu wawili. Kama huyu Yesu atashika na huyu msharati, tunawalima wote mawe.
Maana ukisupport msharati unalimwa nyinyi wote pamoja. Lakini hawajui mwenye wanapigia hesabu ako mbele yao. I pray in the name of Jesus, from this minute, kabla adui yako implement ile mipango amepanga kuhusu wewe, ukuwe na roho kuwe mbele yake. In the name of Jesus. Kabla hajaamua cha kufanyia, utakuwa mbele yake. Ruka useme power. Yesu akainama. Akainama. Alafu maandiko yanasema akaanza kuchora. Nataka ushikanishe hapa. Baba hajasema alitumia mkono kuchora ama ni mguu. Lakini aliinama. Sasa hebu jaribu kuimagine alichora na nini? Na aliinama chini. Ni mikono ilichora, ni mguu ilichora, ama alichora na nini? Hebu uliza mtu, uliza tu. Mwambie ukienda Bungoma wanasema hebu uliza. Yes. Jaribu kuimagine alichora na nini? Na Yesu alikuja kwa hii group ya tatu. Huyu ni msharati amefumaniwa. Hawa wamekuja na mawe. Lakini Bible inasema hawakuona Yesu na kitu yoyote amebeba. Mwenye hana chochote amebeba ndiye aliangusha wenye wako na vitu. Ama ufunuo leo ni mzito kwenyu. Mwenye hana kitu na hajabeba chochote, tena ni mmoja, akaangusha wengi wenye wamebeba vitu. I pray hata adui yako akuwe na pesa nyingi, hauna chochote, kwa neema ya nyumba hii, kwa neema iliyo juu yangu, ianguke juu yako na utawashinda vibaya, utawashinda vibaya, utawashinda vibaya, utawashinda vibaya, utawashinda vibaya, utawashinda vibaya. Kwa neema iliyo juu yangu ianguke juu yako, kwa upako iliyo juu yangu ianguke juu yako, utawashinda tena vibaya. Amen. Yesu akaangalia akasema hivi, akaanza kuchora. Sasa wewe umepata alikuwa anachora na nini? Na alikuwa ameinama. Sasa imagine vile wewe umepangiwa na your enemies, vile wamepanga, hutanunua kitu, huta chochote, progress utafanya, hakuna mahali utaenda, hakuna vitu vizuri utakuwa nayo. Wamekupangia. Sasa wakati wamefika, wanapanga celebrate, wanapanga kukuangusha, na Yesu anatokea tu kama yeye hajabeba kitu. Hata mimi angalau just free, na akatokelezea. Na hivyo ndio naomba leo Yesu atokee kwa ibada hii. Ukitoka hapa utoke kama Yesu ametokea. Wale walipanga kukunyang'anya wanaenda kuanguka siku new. Na waliopanga siku nyingi kukuaibisha miaka yote wameshindwa. Hii mwaka ndio watashindwa miserably. Hey! Amen! So alipochora, hata hakuchora. Nafikiri aliandika. Maandiko yanasema aliandika. Sasa mpaka wa leo Bible haijawahi kutuambia maneno yenye aliandika. Hawa waliandika huyu ni msharati, lakini Yesu juu yao hawakuweza kusoma. Okay, let me repeat. Hawa walikuja wameandika maneno yao, yao ikasomeka. Yesu huyu mwanamke ni nini? Already washaandika. Lakini Yesu hakuna kitu aliandika, the enemy wakawa able kusoma. Kwa hivyo kama wako able Kusoma inamaanisha Yesu alikuwa amenyang'anya uwezo wa kuharibu. Kwa maana they cannot see, they cannot write, they cannot read. Akawanyang'anya. Akasema sasa iko juu yangu, mimi ndio nitaandika, na nikiandika hamutasoma tena watoto wangu. Vile nimepanga kuinua Millicent hamutajua tena. Vile kuinua Emmanuel hamutaelewa tena. Mumelisomanga kitambo, lakini kutoka leo hamutasoma, hamutaona, hamutaelewa. Muchanganyikiwe, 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 muchanganyikiwe. Amen. Ambia mwenzako kalia tu yako kwa kichwa. Tuone kama atafumua. Atapumua ama atafumua? Mtu ananiambia atafumua. Oh, Yesu alipomaliza kuandika akasema tu maneno yafuatayo. Hakuambia someni chenye nimeandika. Aliwaambia hivi, kama mwangalie chini waangalie. Yeyote kwa nyinyi hajawahi tena dhambi na akuwe wa kwanza kurusha mawe. Nafikiri Yesu alipomaliza hiyo tena akaendelea kuandika. Akaendelea kuandika maneno yake. Nafikiri alikuwa anaandika huyu mwana msharati. Akasema umepepewa mawe, nafuta hiyo mawe. Umeitwa msharati, ninafuta hiyo msharati juu yako. Akaanza kusema kutoka leo utakuwa evangelist. Akona akaandika. Akaandika akasema kutoka leo hautatumika na shetani. Nitakutumia mimi na watu wengi wataokoka kupitia wewe. Akaandika. Akimaliza akiinuka hivi. Yesu watu walikuwa na mawe walienda wapi? Ilikuwa missing, wamechanganyikiwa, kila mtu alienda barabara yake. Alafu kitu kizuri yenye Yesu alifanya, alihakikisha amewanyang'anya mawe. Hata wenyewe hakujua walipata mawe imeondoka. I pray tarehe ya leo, if your enemy amebeba pesa ndiye anatumia kukunyang'asa, na anyang'anywe kabisa. You are not hearing me. Kama anatumia pesa kukunyanyasa, Bwana nafunge njia zake za kwa maana hizo pesa ndiye anatumia kuleta majini zikikusumbua, kwenda kununua madawa zikikusumbua. Ninaomba leo, kama kuna mtu kwa familia yenu, kama ni dada yako, ni ndugu yako, ni yango yako, ni brother yako, na anakukimbilia wewe vibaya, amekubebea mawe ya uchawi, amekubebea mawe ya magonjwa, sema na achanganyikiwe kwa sauti, na achanganyikiwe. Holy Ghost! Kutoka leo ukiona your sister anaongea peke yake, ujue tu yeye ndiye anakumalizanga. Hata mtu akasema fimbo, halo, na usimuone huruma, mwambie mambo tu ni mawili, kama uokoki ni kukufa unakufa. Wewe unaweza kimbiliache your brother, unakimbilia your sister, alafu unakutana naye unakuja unajidanganya, hey my sister, my sister, na wewe ndio unamumaliza. Hey my brother, my brother, na wewe ni pretender. I'm here to announce every pretender in your family, Bwana mmalize na mnyoroshe na ajulikane. Hey! Akiwa hapa, akiwa nje, akiwa nyumbani, wakuwe exposed na mabaya anayekupangia wewe, sema return to the sender. Samia jirani yako mwambie, haya ibada ya leo haitaki watoto kwa kiroho. Hii ibada ya leo nataka mtu ashawahi umishwa na adui. Huyo ndio mtu nahubiria leo. Ushakongwa na adui, ashakunyang'anya maono, ashawahi kukunyang'anyako nyota, ashawahi kunyang'anyako maisha. Ka boyfriend kale ashawahi kunyang'anya.
Ashawahi kukuharibia kazi, ashawahi kukufitini mambo yako ikaribika, ashawahi kukufunga na uchawi, ashawahi kukuroka, ashawahi kukimbia kwa uganga. Wewe ndio niko na wewe. Wewe ndio ibada hii yako. Ibada hii ni yako leo kwa jina la Yesu. Yoyote ameshawahi kukimbilia, masaa imefika. Vile alikimbiza wewe, na yeye malaika wamkimbize. Vile alikukimbiza, na mimi nawajilia angel, malaika wamkimbize kabisa. Vile alikimbizanga wewe, na malaika wa Bwana waanze safari ya kumkimbiza. Angel, angel, angel. Kuna watu walitukimbizanga, shika usukani, wakimbize kabisa. Walikimbiza sisi, wakatutoa kwa baraka yetu. Walitukimbiza Bwana, wakatutoa kwa ofisi. Walitukimbiza Bwana, wakatutoa kwa pesa. Angel, chomoka, chomoka. Angel, chomoka, chomoka. Angel, chomoka, chomoka. Fuata, fuata wa, fuata wa adui ya maono yangu, fuata adui ya nyumba yangu, fuata adui wa ndoto yangu, fuata adui wa nyota, fuata adui wa ndoa, fuata adui wa maisha yangu, fuata. Angel, chomoka, chomoka, chomoka. Haya, fuata huyo mama mchawi. Angel, fuata huyo mzee mchawi. Angel, kamata walio na irisi. Angel, fuata walio na madawa, fuata wenye umbwa, fuata wenye mapaka, fuata wenye machura, fuata wenye nyoka, fuata wenye irisi. Angel, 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 fuata, fuata. Roho Mungu, maficho yao, fagia, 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 fagia kila mifungo, fagia, fagia. Roho wa Bwana, kila uharibifu, fagia leo vifungo vyao juu ya maisha yetu. Fagia Roho wa Bwana, fagia hiyo mairisi, hayo mabaya, hiyo uchafu, hiyo matambara juu yetu. Fagia, fagia, Holy Ghost.
Nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Oh, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Oh, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, nataka ushirika na wewe. Oh.
Inua mikono yako juu, mpe Bwana Yesu makofi ya kilo. Bible inasema katika Luke chapter number 4 verses 1 and 2. The Bible says, and Jesus, being full of the Holy Ghost, and the Bible says, Jesus, being full of the Holy Ghost, returned from Jordan and was led by the Spirit into the wilderness, being 40 days tempted of the devil. In Isaiah chapter 59 and verse number 19, it says, when the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up a standard against him. Let me read Luke chapter number 4, 1 and verse number 2. And Jesus, being full of the Holy Ghost, returned from Jordan And was led by the Spirit into the wilderness. Isaiah 50 verse 19. When the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up a standard. Yesu Kristo wakati amejaa Roho Mtakatifu, amejaa nguvu ya Roho, full of Holy Ghost, Shetani akamwongoza mpaka kwa wilderness. But the devil hakuunderstand ya kwamba mtu huyu ambaye nampeleka jangwani is full of Holy Ghost. Huyu mtu amejaa Roho Mtakatifu. Shetani hakujua huyu mtu ambaye anamuongoza kwenda jangwani amejaa Roho Mtakatifu. Na Bible inasema shetani wakati atakapoinuka kinyume na wewe, Roho wa Mungu atainua standard against him. The devil and the enemy anakurushia mishale bila kujua mtu ambaye anarushia mishale is full of Holy Ghost. Haujui kile Yesu alifanya. Kile Yesu alifanya because he is full of Holy Ghost. Hakupishana na enemy. Hakupishana shetani. Maana aliyejawa na Roho Mtakatifu anaongozwa Roho Mtakatifu, anasikia vile Roho anasema, anafuata mwenendo Roho Mtakatifu, anafuata sauti ya Roho Mtakatifu. Vita anayepiga si vyake vya mwili, anapiga vita kwa maana Roho ndiye anamuongoza. Roho akimwambia fanya hivi ndiye anafanya. Kile Roho inamkataza hawezi akafanya, maana it's full of Holy Ghost. Yaani shetani anamwambia twende jangwani, Roho wa Mungu anamwambia you are full of me, just go. You're not getting me. Yaani Yesu amejaa Roho Mtakatifu, shetani anamuongoza jangwani, lakini Roho anaongelesha Kristo, anamwambia umejaa Roho ndani yako, you are full of Holy Ghost, usikatae kwenda, just go, kwa sababu ile nguvu iko ndani yako. Huyu mjamaa ambaye anakuongoza twende, alafu utamuonyesha kule jangwani ya kwamba you are the son of God. You are not the son of man. You are the son of God. You will show the devil that every knee will bow and every tongue confess that you are Christ, the Son of the living God. Go follow the devil. Go in the wilderness. Go. Go and show the devil that you are omnipresent. Go and follow the devil. Go there and show him you are omnipresent. Follow him and go and show him you are omniscient. You are the Jehovah Jireh. You are Jehovah Nissi. Follow him. Go. Hey, you are go. Ndio maandiko yanasema adui akikupiga kwa vipande hii, mpendulie ingine huko, ndiye ajue ya kwamba hata huku hakufanani na huku. Hii masikio yako na hii hazifanani. Kama una habari, kio yako itakudanganyanga zinafanana. It's not the same. Ujue kutoka leo. It is not the same. Hii na hii is not the same. Ukitaka niweke sasa mtu hapa akakue na akwambie tofauti ya hii na tofauti ya hii. Saa hii tu. It's not the same. Sasa maandiko yanasema adui akikupiga this side, mpendulia side hii. Akitaka kukunyang'anya shati, muongezee na koti. Kwa nini? Sababu vita vyako hauongozi na damu na nyama. Wewe unaongoza Holy Spirit. Na kuombea kutoka leo, kile vita utapiga, usipige kimwili tena.
Wachana vita vya mwili tena. Wachana vita vya mwili tena. Ya maneno wachana nayo. Ya vita wachana nayo. Pika sasa vya kiroho. Ujue you are not alone. Uko umejaa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 1:18 nasema aje? But you will receive power when the Holy Spirit comes on. When the Holy Spirit come upon you, utakuwa a witness. The enemy watakuwa wanakuangalia, wanasema watu wa roho, watu wa Jehova hawa, watu wa roho wachana wao, hawa watu wa ndimi wachana na wao. I pray in the name of Jesus, from this day, let the power of the Holy Ghost rest upon you in the name of Jesus. Someone say amen.
Saa zingine shetani anakupiga lakini hajui jamaa amejaa roho. Anaongoza Yesu Kristo na mjamaa ametoka 40 days fasting, hatakula, full of Holy Ghost, amejaa presence ya Mungu. Alafu kajamaa kengine kamechanganyikiwa, kanaitwa shetani, kanakuja kumuongoza. Yaani vile kalipepetwa. Kwanza Yesu alijifanya ni kama akaonyesha kwanza kuna moto. Akajifanya kwa anakaambia basi. Akamwambia Yesu, but si mawe kwa mkate. Akamwambia Bible inasema, the scripture says, mwanadamu hataishi kwa mawe na kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokayo kwa kinywa cha Mungu. Shetani kakaona akasema, hii amenishinda, wacha nilete ingine. Hapa Yesu hajatoa mishale ya Holy Ghost.
Ambia mwenzako pokea roho.
Mnaelewa revelation ya leo? Are you following me? Tell your neighbor we are international. Halafu kakakuja tena second round. Yesu pia akasema, aka jamaa kachaelewa, wacha nikarushie tu neno kwanza. Akaambia shetani, imeandikwa. Akaenda. Sasa kakienda mara ya tatu, Yesu akasema kamezoea. Sasa ilikuwa fasting. Niko full of Holy Ghost. Sasa kakuja sasa nitoe miale ya Roho Mtakatifu. Nilitoa andiko, nilitoa scripture, nikarusha Bible. Sasa saa hii the Holy Ghost. So when wakati shetani alipokuja, hakuna tena Yesu kuquote verse. Hakuna tena Yesu kusema devil is written. No. Ni wakati kalikuja Yesu akajua nimeshamalizana na maandiko. Sasa kile nilipata kwa maandiko ndio nataka kwa maandiko inakupa uchanuke, ukuwe na maarifa. Alafu kile umepata kwa maandiko sasa uanze kuapply. Sasa kile Yesu alipata kwa maandiko, alikuwa anaambia shetani chenye anajua. Shetani akaona haelewi.
Sasa mara ya tatu Bwana Yesu akataka kumuonyesha chenye amepata
kwa maandiko. Pamoja. Akakuja Yesu akamwambia shetani, toka mbele yako. Kachama ndio kalienda missing. Kutoka leo Bwana akusaidie uongoze na roho. Kuna mambo zingine kama shetani si tena umetumia maandiko, sasa tumia roho.
Tell your enemy, umenizoea, umenizoea, nakosa kosa kazi kila wakati, nakosa kosa maisha every time. This time in the name of Jesus, nasimama kwa mamlaka ya roho. Mtoto wa Mungu aliyejazwa roho, aliye ndani ya neema, Hayuko tena chini ya sheria. Potea na uchanganyikiwe, potea na uchanganyikiwe, potea na uchanganyikiwe. Shetani anapotea na anachanganyikiwa. Holy Ghost!
Na hivyo ndio shetani aliendaga Misri. Na wewe si Mungu akusaidie tu utembee na nguvu za Roho. Si wacha Roho Mtakatifu akae ndani yako. Si uongozwe na Roho Mtakatifu. Na ndio na kuongozwa na Roho Mtakatifu kulifanya Yesu hakuhukumu huyu mwanamke. Walipopotea na mawe, Yesu akageukia akazana na huyu mwanamke. Huyu mwanamke peke yake. Yesu alisimama sasa akatoa macho bila kuinama chini. Akamuuliza, wapi washtaki wako? Hawako.
Yesu akasema kutoka leo, from today,
from usitende dhambi tena. Wale jamaa walipotea wakawacha mawe. Mimi kwa jina la Yesu, mawe iko aina mbili. Mawe ya kwanza, huyu mchawi akimbia wache uchawi yake, nataka kutumia kumchapa nayo. Nielewa? Na mfamie mpaka kwa makao yako, ile madhabahu yake, akimbie awache ile uganga na majini yake, nataka kuchukua nitumie kumchapa nayo. Maana silaha yenye mtu ako nayo ai ala, mnielewi? Yoyote amegusa wewe na
kunipiga mimi nayo, kimchape mwenyewe mara 20. Haleluya! Hiyo vitu anatumia, sema chapa yeye mwenyewe, simkauke mwenyewe. Amen.
Alikam last month, no last month, January, daktari Kenyatta. Na alipokuwa daktari alikuwa amefungua chemist yake. Per day kwa chemist alikuwa able kuuza 20,000. Anawacha mke wake ndiye anauza 20,000. Yeye ako kwa payslip. Watoto akawapeleka shule. Lakini kila kitu iliisha. Chemist ikaisha, everything ikaisha. Mpaka akaanza kuuza mandazi. Na unajua kwa mama nao, kwa maneno wakanke wachache. Mama akaanza kumpiga, yani kutoka kwa chemist sasa unapika mandazi kwa barabara. Akashikwa na hipo akawacha. Huyu naye ni kamuingia kazini, nyumba analipa 20,000. Lakini unakata jamaa anaenda nyumbani na 7,000. Ambayo haitoshi nyumba. Watoto walikuwa wameenda private school. Watoto wamerudisha nyumbani. Amewapeleka shule, asema sijui shule gani. Ni ya Kanjoma gani? Afiksi huko. Yaani mwanaume mpaka alilia. Yaani mnalianga kwangu machozi na pepanga kweli. Mwanaume alilia kwangu mpaka kuna watu walikuwa hapa wako wanashikanisha, walikuwa wanatoka hapa, watu wamechelewa, wamekaa kaa, huyu amekaa sana kwa ofisi wanaenda. Nyie endeni tu. Hano nilipanga. Mahali penye mnalipa, mnaendanga saa 12, mnakaa mnahudumiwa saa 8 mchana. Na umeenda 6 in the morning. Mahali unasaidiwa tu free na uko na maspidi zako. Tena ukuja tu niangalie kama niko. Siku nyingine nitafanya tu makusudi. Utakuja hapa na kuambia kaa, nataka kuona your patience. Utakuja saa 1 nitakuona saa 8. Just to test your patience. Yes. Mwanaume akalia, alikuwa na t-shirt amevaa jacket. Ikajaa maji, akatoa shirt, akapiga mpaka nduru. My neighbors hapa wakakuja hivi, wakafikiria leo Bishop anaua mtu. Na wewe unajua sauti ya mwanaume. Sasa nakuja ni kama mwenye anawawa. Are you getting me? Sasa kutoka ile January akaniambia ni ushako anaenda. Boom. Nikamwambia utaenda. Sasa umefika. Nikamwambia Sio rahisi niambie mtu nataka kwenda kwake. Hiyo roho niambia enda mfunge kwa nyumba. Nilitoka hapa hata hakuna mtu mwenye alijua nilitoka hapa. Hata vile walikuwa watu wengine nilienda na nikarudi. Nikaenda huyu jamaa mpaka kwa nyumba yake. Sasa nikawa na shida mbili. Sasa hapa alikuwa peke yake. Kwenda kwa nyumba kwanza tu kuomba. Akaanza kulia na mama. Sasa analia, mama analia. Majirani wakakuja wakaona, leo nani anapiga hii familia huko kwa nyumba. As we speak now, alikuja na testimony last week part 1. Maisha ilifunguka. Maisha yao ikarudi. Bwana akawabariki. Ni adui. Usifikirie kama unaendelea watu wote wanataka kuona umeendelea. Not all people wanataka kuona unacheka. Usione wengine wanacheka na wewe ukafurahi. Wengine wako wanacheka lakini ndani ya roho wako wanaumia, wanasema tutahakikisha mpaka kicheko ishe. Kuna mwingine akiongea na wewe usifikiri ako tu anataka kujulia hali, anataka tu kupata information ajue vile unaendelea, aenda aongeze kufunga nati. Mimi nakwambia, si watu wote wanaongea na wewe wanakujulia hali, unafikiri anataka kujua chochote. Kuna information anataka kujua bado kwa shida ama umeomoka. Kama umeomoka akurudishe kwa shida. Just information tu. Mwambie mwenzako usipenye na kila mtu. Mwambie akusikie, mwambie usipenye na kila mtu. Kaukia upande hii mwingine mwambie na kila mtu anayepenya kuwa makini. Sio meno yote imefurahia your progress. Ukasema ai na anapiga hatua na anaendelea. Watakufinya, utaanza kushtukia tu umeanza kwa wapi? Nini tu. Mimi niliona hata sister mwingine anaenda kwa sister yake, wamesaliwa kwa tumbo moja ya mama. Aki sister nisaidie kwa nguo yako niende mahali wange na nibamba. Kumbe ametumwa na mganga, sister yako anafaulu, enda tutafute tu kitu kutoka kwake. Akaomba hiyo nguo akaenda nayo. Akafunga sister yake. Sister yake maisha ikaanza kuharibika. Yes. Alafu nakuja, sister unaendeleaje? Wewe mwenyewe niko na job, mdosi ni mzuri, kazi iko poa, ananilipa on time, ananipatianga hata fare, nakaanga tu vizuri. Nakwambia after one ukienda hivi, kafea kanaisha. Anafika mahali kuambia hii nyumba ni kufanya kazi na hakuna kukula, sina kulipa. Kula kwako. Na ulikuwa na freedom. Mwishowe utasikia we don't need your services. Hata wengine wanafanya kazi ndio wa kwanza kukusalamia. Karibu sana. Umelala aje? Alafu na upumbavu sema aki nimelala, kuna mtu alikuwa ananinyonga. Na kumbe ndiye alikuwa anakunyonga. Aka anasema aki pole. Na ulifanyaje? Alafu na mchinga yako anasema niliamka nilimkemea. Nilimkemea. Alafu mkiwacha naye anasema yes, it is working. Kumbe kalinyongwa, it is working. Ndio kutoka wakati hiyo unaotanga tu ndo mbaya. Unakimbianga tu kwa forest. Nimelima, ninalimanga mwezi mmoja mpaka nimechoka. Nikiamka mpaka ikafika point akaota kwa ndoto kama analima, akiamka hivi kweli amechoka. Sasa really yenyewe sasa. Kwa ajili alikuwa anaota analima, akiamka amechoka. Sasa hiyo ndoto ikaendelea, mwishowe akaota na alipoamka amechoka. Mpaka amekunja longi yote ni matope vile alikuwa analima. Kuangalia mikono ni chafu shamba, ametoka shamba. Vile alikuwa anangoa nyasi kwa shamba akilima. Sasa nikamuuliza, nikamwambia na hii ndoto unaongeanga na nani? Akaniambia naambianga wife. Alafu na kuna pesa yangu namwambianga. Alafu kumwambia anakuambianga aje? Ananiambianga mimi nitakuwa mkulima hatari. Ndio mwimbaji akujua, mwimbaji alimba akasema wanapanga kunimaliza. Wanapanga kunimaliza. Akasema.
Utakuwa mkulima hatari. Nikamwambia huyo ndiye anakumaliza. Huyo ndiye amekumaliza. Nikamwambia unaona mwenye alikwambia hivyo, huyo ndiye supervisor kwa hiyo shamba. Anakuambianga penduka, utalima hapa vizuri, lima kabisa. Haki nilipoanza na maombi, nikamwambia huyu, kwa sababu unajua kuna watu wengine nao wananga imani, wengine hata hawajui. Tukiendelea nikamwambia kwa sababu wewe si mtu wa imani, hujui vile Mungu anafanya kazi, wewe si mtu wa roho, aje nifanye hivi. Mwenye anakusukumia hizi ndoto, nataka nisukumie tu kwa marafiki zako. Yeyote mwenye utasikia tu akianza kuota vile umekwanga, ujue ni yeye ndiye alikumaliza. Akasema nitafanyika. Kaambia ngoja uone. Nikamuombea. Ndoto zikaisha kwake. Yule yule rafiki yake huyo akaanza kumwambia, bwana, hiyo ndoto yake imenianza. Akasema leo mimi nimeota nimelima eka ngapi? Mbili. Akamuuliza, na wewe ukiota unalimanga kiasi gani? Mimi nalimanga tu kidogo, si sana. Lakini nachoka. Akasema mimi mwacha. Mimi sijalima hata kidogo. Eka ngapi? Mbili. Alafu nikilima kuna mtu alikuwa anasukuma nyuma, anaambiwa unafanya polepole, lima. Alafu nikikaa huko nyuma sioni hiyo mtu. Lakini kiinama hata nikijaribu kusimama hivi ananiweka fimbo papi, lima. Yaani akasema kulima nilikuwa nalima, nilisimama bila kusimama. Yaani hata akiinuka hivi ananiambia, "Hey, lima." Ndio nachapanga ng'ombe. Nikasema Mungu alisababisha akafanya vizuri. Ndio mkosema Bwana Yesu. Adui ananipangia mimi. Kimshambulie vibaya sana. Kimshambulie tena zaidi. Holy Ghost!
Na viboko tena. Ukisimama hivi unaambia, hey! Pap! Sasa alikwenda kukwenda. Sisema amen. Sasa mnisaidie wiki hii to deal how to defeat your enemy. To deal nayo kesho, to deal nayo pia Thursday. Si ndio? Kama hutaki kuwa free. Na unajua nikimalizanga hizi 3 days leo na kesho na Thursday, nikimalizanga deal na enemy. Dada yako, ndugu yako, baba yako, your cousin akipigwa, usilie. Na mimi natafuta tu wabaya kwa kufunga wewe. Wabaya tu wa kufunga njia zako, kwa kufunga baraka zako. Ufunguliwe umuone Mungu. Bwana asifiwe. Kuna siku moja tulikuwa watoto, kuna mtu alikuwa anatusumbuanga hatulali. Anakuja unasikia kwa dirisha prrr, kwa milango prrr. Mkifungua hivi, mnaona tu kitu kama kifuli. Yaani unasikia tu shwi! Hauoni mtu. Alafu asubuhi hatuko tunashikanishanga. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kukuja kwa boma anauliza, hapa mlilala aje? Sasa sisi hatushikanishi. Kumbe yeye ndiye ametutesa, hatukulala. Alafu sisi wachika tunaambia, haki hapa mtu ametusumbua. Haki mtu hapa ametusumbua, haki hatujalala. Anasikia, kumbe alikuja hata kwenye, hata mimi kwetu amenisumbua. Na ni yeye. Sasa Yesu Kenya amefanya vituko tu, amezunguka madirisha yote ya nyumba na milango yote. Kesho atakuja asubuhi tena anataka kukaa sasa ndio apate story vizuri. Alafu anauliza, huyu mtu mnaweza kuwa mnamjua kweli? Tunasema hata hatujui. Na mnaona anatokeanga wapi? Tunasema sisi na uchinga, anatokeanga hii kona huko. Unaona hapa kwa maembe, anatokeanga hapa. Tatu tukisema hivyo, kesho yake anatokea huko kwingine. Kumbe alikuwa anataka tumwambie a change. Yaani tunachiusa kwa maadui bila kujua. Unampea kumbe anajua, kumbe kuna information. Na hivi ndio wako tunafanya. Hivi unaonanga una adui yako anakupeleleza, wewe unafanikiwanga aje? Wewe unaanza kumwambia, anafunga hizo njia zako zote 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 zote. Sababu umemuonyesha. True. Sasa unauliza kama Miriam, Miriam, hizi vitu unatoa wapi na unakuja unatuuzia? Miriam na uchenga akamwambia kuja hapa nikupeleke. Mpaka hata Miriam yeye tena ndiye anamlipia fare. Ndio ule, ndio ule, ndio ule. Anajua, oh, kumbe hapa ndio nanuanga.
Hizo vitu wakati analeta, huyo adui anarusha mikosi kwa hizo vitu. Miriam akikuja vitu yenye alikuwa anausanga zikisha haraka, zinaanza kukaa. Zinaanza kukaa. Alafu anarusha roho mbaya huko mahali penye Miriam ameendanga kuchukua. Sasa akienda huko hataanza kupewa vile alikuwa anapewa. Sasa kuambia sasa alikuwa anakupatianga hivi, sasa tutaanza kupunguza. Zinaenda, zinaenda. Mwisho urafiki na katika. Sababu umeonyesha adui yako. Usionyeshe your enemy the way unafanikiwa maisha yako. Usionyeshe adui yako wewe unabarikiwa aje. Samson alipoonyesha Delila, what happened? Alifanyika aje? Ambie mwenzako utang'olewa. Mwambie tena utang'olewa. Hapana, sema utang'olewa. Sema amen. Na wakati utang'olewa wewe kwi Nimesha kisema Bwana Yesu nipatie ushindi na maarifa ya kupambana na maadui na nguvu zao na maroho zao na mipango yao. Nipe nguvu na unipe maarifa nijue kupiga vita hizi katika jina la Yesu. Umesema adui akiinuka, Roho wako atainua viwango. Naomba Roho wa Bwana ainue viwango kutoka tarehe ya leo kinyume na my enemies in the name of Jesus. Roho wa Mungu inua viwango kinyume na my enemies in the name, inua viwango kinyume na my enemies in the name.
Stand on your feet kusonga hapa mbele.